Mtazamaji wa Lumen TV Online, basi hapa tupo na kaimu mganga mkuu wa mkoa ambaye yeye atatuelezea mwitikio wa watu katika kuja kupata chanjo upoje. Kwa majina,
Kwa jina naitwa Vones Wiso, ni kaimu mganga mkuu mkoa wa Arusha.
Unaonaje mapokeo ya wananchi kujitokeza kuja kupata chanjo?
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana. Mapokeo, watu wamepata mwitikio mkubwa sana, kwa maana hata pale tulikozindulia wananchi wamekuja kwa wingi sana. Kwa hiyo katika vituo vyetu vyote ambavyo tulivyoainisha kimkoa kuna mafuriko ya hali ya juu. Kwa hiyo hili limeonyesha kwamba mwitikio kwa vile tumepata mwitikio mkubwa, tunaomba sasa wananchi, chanjo si kwamba unakiuka zile taratibu ambazo tunaziainisha sisi kama wataalamu wa afya. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, tunavaa barakoa kwenye mikusanyiko, tunahakikisha kwamba tunakaa umbali wa mita 1 na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima.
Na wewe ukiwa kama mganga mkuu, baada ya mtu kupata chanjo, pengine anajiuliza kwamba anawezekana asipate maambukizi kabisa, na kama atapata maambukizi hali yake itakuwaje?
Kwa sasa hivi kupata chanjo sio kwamba huwezi kupata maambukizi. Unaweza ukapata maambukizi, lakini hauwezi kuwa na, huwezi kuumwa ile ya ku, yani huwezi kuwa severe. Yani hata vifo vinapungua ushapata ile chanjo. Yani huwezi ukazidiwa kama mtu ambaye hajapata sindano ya nani, hajapata chanjo ya COVID-19.
Na wenye mtazamo tofauti unawaambiaje?
Wenye mtazamo tofauti tunawaambia kwamba waondoe hizo tofauti zao walizonazo, kwamba yani kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotoa lile agizo kwamba tuhakikishe kwamba kila mwananchi ambaye amefikia vigezo vya kuchanjwa miaka 50 na kuendelea, kama una magonjwa sugu uhakikishe kwamba umepata chanjo hii kwa kila mikoa, na kila mkoa wameainisha vituo. Kwa hiyo tunaomba na kuwapa rai kuhakikisha kwamba wale ambao wana vigezo wahakikishe kwamba wameenda katika vituo vile na wafuate taratibu zilizoainishwa ili waweze kupata chanjo hii.
Na kwa mama mjamzito hali ipoje katika chanjo?
Hali ya mama mjamzito kwa sasa hivi bado haijaainishwa vizuri, lakini watapata taratibu baadaye jinsi ya kuchanja.
Asante, mimi naitwa Gertrude Anderson, ni muuguzi mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mtaalamu, kumekuwa na maswali ya hapa na pale juu ya pale mnapotupa chanjo, unashika sindano unamchoma mtu lakini hamjavaa gloves. Labda unaweza kutuelezea kwa kiutaalamu.
Kitaalam mtaona sisi tunatoa chanjo kwa watu wengi sana. Unaona eh? Ukivaa gloves, kubadilisha gloves masaa yote sio rahisi kupata resources za kutosha watu wengi namna hii, coverage kubwa. Kwa hiyo sisi tumetumia sanitizer. Kila tunapomaliza mteja mmoja ana sanitize mikono yake and then anamchoma mteja wake. Yule nesi anapomchoma mteja wake ana uhakika kuwa hawezi kupriki akapata damu, kwa sababu kitu kibaya ni damu. Naona eh? Lakini gloves tunazo za dharura, in case ikitokea dharura tunaweza tukatumia. Ndio maana unaona kila meza ina sanitizer, akimaliza kuchoma ana sanitize, akimaliza kuchoma ana sanitize.
Lakini pia tunatamani kufahamu zile taratibu za mwanzo haswa mpaka kufikia chanjo.
Utaratibu baada ya kupokea chanjo, tulifanya maandalizi yote. Leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi, ambayo katika siku ya uzinduzi alipokuwa akifika mteja wetu kama watoa huduma, tulikuwa tunawapima vile vipimo vya mwanzo ambayo kuna blood pressure, tunaita vital signs blood pressure, tunapima sukari. Then tulipomaliza anakwenda kujiandikisha, tunampa fomu ya ridhaa, anasomewa ridhaa. Akishatoa ridhaa, kuna fomu ya ufuatiliaji ambayo tunamjazia inayoshughulika na TMDA. Tukimaliza kumjazia ile fomu ya TMDA, basi yule mteja wetu yuko tayari kupata chanjo. Akishapata chanjo, tunamwandikisha tena, tunampa kibali, fomu ya idhini, sio idhini yani kucheti kuwa yeye amepata chanjo. Kwa hiyo ndio inakuwa ndio procedure yetu ya mwanzo. Lakini kwa leo hapa ukumbini sisi tulikuwa ni uzinduzi, lakini kuna vituo ambavyo tumeviainisha kwa hapa jiji la Arusha ambao wanatoa chanjo na sasa hivi wameshaanza kutoa chanjo. Kuna hospitali ya rufaa ya mkoa Mount Meru, kuna Kaloleni, kuna Levolosi, kuna na Hospitali ya jiji la Arusha. Wote sasa hivi chanjo zinaendelea kule. Kwa hiyo wale watumishi au makundi mengine yote tuliwaelekeza waende kule. Kwa hiyo hapa tulikuwa na uzinduzi. Lakini makundi ambayo yalikuwa yamelengwa sana kwa leo ni wale wenye miaka 50 na kuendelea, lakini wale wenye magonjwa sugu pamoja na watumishi wa afya. Kwa hiyo uzinduzi umekamilika, watu walikuwa ni wengi, mwitikio ni mkubwa. Baada ya hapo tutafunga zoezi la hapa uzinduzi, kwa hiyo tutaelekea kwenye vituo sasa. Na katika uzinduzi huu halmashauri zote 7 zinazindua leo, isipokuwa Ngorongoro watazindua kesho kwa sababu leo ndio chanjo zimefika kwao kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo tutaenda kule kwenye kuanza kufuatilia kule kwenye halmashauri, na kuna viongozi pia wa mkoa ambao wametoka idara ya afya, ile timu ya uendeshaji wako kule tayari kwa kusaidia uzinduzi pamoja na maelekezo mengine. Na mpaka sasa hivi hakuna ambaye amepata tatizo lolote lililoripotiwa. Tulikuwa tumejiandaa kama kutatokea na tatizo, lakini mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata tatizo kwa hapa kwenye uzinduzi. Bado sijafuatilia kwenye halmashauri nyingine, kama zitakuwepo basi tutalisema, lakini kwa hapa kwenye uzinduzi idadi ya watu ambao tulikuwa tunawategemea leo walikuwa ni 300, lakini mpaka sasa sijafanya mahesabu watazidi 300.
Unawaambiaje watu ambao bado hawajapata chanjo na hawajajitokeza?
Mimi niwaambie tu watu wajitokeze kupata chanjo. Tumepokea chanjo za kutosha kwa yale makundi yaliyoelekezwa kwenye vituo tulivyowaelekeza. Huduma itakuwepo kwa muda wote.